Yanga wenyewe wanasema kwamba hata Barcelona wameanza vibaya ligi kwa kichapo, kwa hiyo wamejipa moyo na kusema kwamba kama Barcelona inafungwa, wao ni nani wasifungwe? Na hii inaonyesha kwamba wameanza kwa kusuasua kwenye msimamo ama kwenye msimu mpya wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara baada ya kuanza kwa kufungwa bao 1-0 mbele ya Ruvu Shooting kwenye uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Sasa hivi ni kweli washambuliaji wa Yanga hawana ubora ama kuna nini ama kuna kitu gani ambacho kinaifanya timu hii kuendelea kupata ushindi ama kuendelea kupoteza baadhi ya michezo? Ikumbuke mchezo wa kwanza ambao walianza kucheza wa ushindani walicheza dhidi ya Township Rollers ambako walilazimishwa sare ya bao 1-1. Mchezo uliofuata walisafiri mpaka mkoani Kilimanjaro ambapo walicheza na Polisi Tanzania na wakaambulia kichapo cha mabao 2-0. Baadaye wakasafiri mpaka jijini Arusha ambako walienda kucheza mchezo mwingine wa kirafiki dhidi ya AFC Leopards ya kutokea nchini Kenya, wakaambulia kichapo cha bao 1-0 kwenye mchezo huo ambao uliweza kumalizika. Mchezo uliofuata walicheza dhidi ya Township Rollers ambako waliwafuata nyumbani kwao nchini Botswana, wakafanikiwa kuweza kupata ushindi mwembamba tena wa bao 1-0. Wakarejea jijini Dar es Salaam ambako wamechapwa na Ruvu Shooting bao 1-0 siku ya juzi. Sasa licha ya kufuzu raundi ya kwanza michuano ya ligi ya mabingwa, wapo wanaoamini kwamba Yanga imepita kwa bahati na matumaini ya kusonga mbele ni madogo kutokana na changamoto ya uhaba wa mabao. Kifuatilia hizo ni takwimu ambazo nimekupa kwenye michezo kadhaa ya hivi karibuni ambayo kikosi cha Yanga kimeweza kuicheza. Wapo pia ambao wamekwenda mbali zaidi na kusema kwamba washambuliaji waliosajiliwa na kocha Mwinyi Zahera hawana uwezo wa kuipa mafanikio Yanga, ni bora wale ambao waliondoka. Lakini je, ni kweli washambuliaji ambao wamesajiliwa na kocha Mwinyi Zahera hawana uwezo wa kuweza kufumania nyavu ama kuweza kuifanya timu hiyo kuweza kupata ushindi? Ngoja tutazame wachezaji wapya ambao wanaunda safu ya ushambuliaji ya Yanga ni pamoja na Sadney Urikhob, Juma Balinya, Maybin Kalengo ambaye hajapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, David Molinga pamoja na Patrick Sibomana. Papi Balinya ambaye alifunga ama alikuwa mfungaji bora wa ligi kuu nchini Uganda msimu uliomalizika, alifanikiwa kuweza kupachika mabao 24. Hakuna shaka juu ya uwezo wake na wa kuweza kufumania nyavu ama kuweza kufunga. Molinga alifunga mabao 11 ya ligi kuu nchini Kongo msimu uliopita, akizidiwa mabao matatu tu na mfungaji bora wa ligi hiyo. Sadney ambaye ni mshambuliaji ambaye anacheza timu nyingi ama ameshacheza timu nyingi, rekodi zinaonyesha kwamba amefunga mabao ambayo hayako chini ya mabao 8 kwa kila timu ambayo alifanikiwa kuweza kuichezea. Papi Patrick Sibomana ambaye yeye aliwasili ama alikuwa mmoja kati ya wachezaji ambao ni asili ya winga, kazi yake tayari ameitangaza ama imeshaanza kujitangaza kwenye kikosi cha Yanga. Maybin Kalengo, mshambuliaji ambaye hajapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza na anaendelea kuweza kukomaa tu kuweza kuhakikisha kwamba anapata nafasi, lakini pia anahitaji muda zaidi kwa ajili ya kuweza kupenya kwenye kikosi cha kwanza cha kocha mkuu Mwinyi Zahera, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kusajiliwa kwenye kikosi hicho. Lakini hakuna shaka Juma Balinya, David Molinga pamoja na Sadney Urikhob, kinachowasumbua kwa sasa pengine huenda ni ugeni ama kwa kutokuzoea ligi ya Tanzania. Na sasa hii kutokana na wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Yanga, watu wamekuwa wakifananisha na upande wa pili, nazungumzia kwa watani wao wa jadi Simba, pamoja na kile ambacho wanakisema kwamba kama imeanza kwa kusuasua hivi, lakini pia ukilinganisha Na wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye kikosi cha Simba kwa msimu huu wanatajwa kwamba ni kati ya wachezaji ambao ni bora, kwa maana ya kwamba safu nzuri ya ushambuliaji ambayo wanayo Simba kwa msimu huu ni tofauti ukilinganisha na safu ya ushambuliaji ambayo wanayo Yanga. Yanga imekuwa ikisifiwa zaidi kuwa na wachezaji wazuri hasa katika eneo la ulinzi, kwa maana ya kwamba mabeki, lakini imekuwa ikizungumziwa kuhusiana na swala zima la striking ama washambuliaji ambao wameshindwa kuweza kupata matokeo ambayo yangeweza kuibeba timu hiyo. Lakini pia ikumbukwe kwamba wakati tukizungumza haya, kikosi hicho kitaendelea kwenye michuano hii ya kimataifa, lakini ikumbuke zaidi ya robo tatu ya kikosi cha kwanza cha wachezaji wa Yanga ni wapya. Kwa hiyo uvumilivu pia wa mashabiki unahitajika, hakuna shaka nyota ambao wamesajiliwa Yanga wengi wana uwezo tu mkubwa, tofauti na pengine ambavyo inazungumza, japokuwa huenda ikawa kweli wachezaji wapo ambao hawakufikia matarajio ya wengi, ikiwemo kiungo mshambuliaji Issa Bigirimana ama Walcott kama ambavyo mwenyewe amekuwa akijiita. Kile ambacho mashabiki walikuwa wanakitegemea bado hawajaweza kukiona kwenye wakati huu. Je, ni kweli Yanga haina safu nzuri ya ushambuliaji ama je, ni kweli Yanga washambuliaji wake hawana ubora au vipi? Na kuachia fursa pia nafasi ya kuweza kuacha maoni yako kuhusiana na hiki na utuambie, halafu mimi nitapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge na mimi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kuzipata taarifa hizi kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha kwa wakati. Mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine pia wa karibu yako, mwambie hapa ndo sehemu pekee ambayo anaweza kuzipata zote hizi zikiwa ni mpya mpya za moto kabisa. Yanga wanasema kwamba wenyewe ndo Yanga wa kimataifa original wamerejea. Yanga ni timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi. Nikutakia wakati mwema. Kikubwa pumzi